Nimekuja kwa ajili ya mgogoro ambao kiukubwa tumeutengeneza sisi wenyewe mlioko mbele nyie, kwamba hili eneo halina mgogoro wote. Hili ni eneo la mtu, la kampuni, limepatikana kwa njia halali, ana hati. Na kwa sababu kipaumbele changu ni kutatua migogoro katika mkoa wa Dar es Salaam, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mgogoro huu ni wa muda mrefu, umefuata taratibu zote zote. Yaani hapa nikiwaambia kwa nini mko hapa, wenyewe mtajishangaa kwa nini tuko hapa. Yaani kwa nini nyie mko hapa? Hamna karatasi yoyote, mmeamua tu kwamba twendeni, kuna sehemu tunaenda kupata riziki, ni kwa mtu basi. Na ndio maana wakati nawaita wengine waoga wamekimbia. Kuna mtu alikuwa na kijiko pale anachimba, kafuatwa tu bwana, kuna mkutano, kukaacha kijiko keshakimbia. Yale wale madereva nilikuwa nawaita njoeni huku ili niwape neno la mwisho leo, wamekimbia. Maana yake inathibitisha mnajua hamko sahihi. Mgogoro huu kwa kiasi kikubwa ulishatatuliwa. Katika sheria za nchi tunaamini kabisa chombo ambacho kinatoa haki ni mahakama. Mahakama imetoa haki kwamba kampuni ya Al-Hushum
Alihushu.
wamepewa haki, na baada ya kupewa haki wakapewa na nguvu ya kisheria ya kuwatoa watu. Watu wakaanza kuondolewa, dalali alishateuliwa, lakini watu wabishi wakarudi. Lilipojitokeza tukaandikiwa, nikamletea mkuu wa wilaya, akalichakata vizuri likakamilika. Juzi ananiambia sasa nitekeleze, nikamwambia ngoja nije nikupe nguvu, nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya, niwapongeze watu wa ardhi, kina Mwamsoja na kamishna wa ardhi, mmefanya kazi kubwa ya kuchambua hili swala. Kwa hiyo muda wote hatutekelezi. Hawa wanalalamika, andika barua kwa rais, waziri mkuu, mkuu wa mkoa, nakala. Sasa hivi hii nafasi mimi bado naitaka. Sasa yani rais ndo aje hapa, DC yupo, Amos yupo, na sisi katuteua tu kwa niaba yake. Sasa kabla rais hajaagiza, nikasema na mimi nimalize hii kazi. Juzi nilikuwa kule Chanika, Msongola, mtu ana ekari 20 anataka kujenga shule. Wametokea tu mwenyekiti wa mtaa na wapambe wake, wakaanza kuwauzia vipande vipande wananchi, wakakusanya milioni 189. Alafu ukiwauliza wanasema ushauri wetu huyu atafutiwe eneo lingine. Halafu wao wameshaweka milioni 189. Alafu serikali ihangaike kutafuta eneo lingine, waliokula hela wapo. Nikasema haiwezekani, kamata hawa. Wanazitema, watawarudishia waliowauzia na mwenye eneo apate haki yake.
Wasombi hapo wakavamia Nyakasangwe kule Mbweni tulikoenda kule chini kule wakavamia. Nyie mbona mko hapa? Mna mtu ana karatasi yote, sisi hatuna. Kwa nini mko hapa? Tuliona tu eneo limekaa halina mtu. Dar es Salaam kuna eneo halina mtu. Kwa hiyo na nyie hapa mmekuja. Sasa tukiendelea na tabia hii ya kuwaendekeza wavamizi, haitokoma hii tabia. Yaani watu tu hawana haki yote, wanaenda kupora haki za wenzao, wanaenda kukaa hapo, alafu tuwachekee. Sio mimi, sio mimi. Mimi nataka kusimamia haki. Kuna kesho Songoro utavamiwa kwenye eneo lako, diwani utavamiwa, mimi nitavamiwa. Haiwezekani. Kwa hiyo leo nimeona nije nitoe kauli ya serikali kuhusu mgogoro huu. Kwanza nawatangazia rasmi mmiliki halali wa eneo hili hekta 70.2 ni Al Hushum Investment Limited, ndiyo mwenye eneo halali, mwenye hati. La pili, nyie wote mnaofanya kazi katika eneo hili ni wavamizi, hamna haki yoyote. La tatu, kuanzia leo nimesimamisha rasmi ufanyaji wa shughuli ya uchimbaji madini haya hapa. Nne, na kwa kuwa kuna mliokwisha yachimba, natoa wiki moja mtoe mali zenu, maana mmeshazigharamia. Hiyo ndio huruma yangu. Lakini leo leo ilikuwa nafunga hapa, nimekuja na jeshi la polisi la kutosha, hakuna mtu kuingia, lakini huruma yangu kwamba kuna vijihela na nyie mmetumia tumia kuchimba chimba, lakini naondoka na acha jeshi la polisi hapa, watapeana zamu. Uwe na jembe, hata kufanya tu hivi kosa, uwe na sururu, uwe na kijiko. Yaani kijiko kile kwa mfano leo leo kiondoke. Kazi inayotaka hapa ni magari ambayo yanaingia na kutoka, mpakie mali zenu mtoe. Anayepinga nani? Tamko hilo nani anayepinga? Nimuone, anyoshe mkono. Tumekubaliana. Jeshi la polisi mpo hapa, maagizo yangu manne mmeyasikia. Nataka kurudi hapa kuona hawa wanaanza utaratibu wa kujenga kiwanda cha simenti hapa. Madini yapo, wameshindwa kuleta uwekezaji wa kiwanda cha simenti kwa sababu wamevamiwa. Kwa hiyo serikali itapata tija, tutapata ajira, mama ntilie atapika karibu, wafanyakazi watakula, serikali itapata kodi kuliko huu utaratibu. Kwa hiyo maagizo yangu, la kwanza nimeeleza nani mwenye umiliki halali wa eneo hili. La pili, watu wote wanaofanya shughuli hapa ni wavamizi kama wavamizi wengine, tena kwa lugha ya kisheria ni uhalifu, wanatakiwa kupelekwa mahakamani. La tatu, shughuli zote za kuchimba chimba nimezisimamisha leo. La nne, kwa huruma, na hilo nafikiri mwekezaji hatopenda sana kwamba bwana hata zile mali acha wachukue, hizo ambazo wamekusanya kusanya acha waondoe tu, lakini hakuna greda mtu kuchimba wala kitu chochote. Na nyie mtaachiana zamu askari wanaotosha kuhakikisha jambo hili Halifanyiki. Na nyie wamiliki muongeze, leteni kikosi chenu kama mna kampuni ya ulinzi. Kama kuna kampuni ya ulinzi waje waongeze nguvu. Ili eneo ni la madini, sio eneo la makazi. Hilo ni agizo la TANI na hakuna nyumba hapo. Mwanze kuondoka. Eneo la kuchimba sio makazi, muondoke. Baada ya wiki moja DC uje. Leo tarehe ngapi?
26.
26. Jumlisha siku 7, 10 na tarehe ngapi?
Na tatu.
Tarehe 3. Njoo tarehe 4. Njoo tarehe 4. Tarehe 4 maana yake baada ya tarehe 4 sitaki hata mtu kuingia na kutoka eneo hili. Kuingia na kutoka. Utaniambia tarehe 4 kwamba umekuta mtu, na kama utakayemkuta yoyote akamatwe, peleka polisi, kesi ya uvamizi mahakamani. Nawashukuru, nawatakia kila la heri kwa utekelezaji. Asante.